Kajala bado anaendelea kuweka msisitizo na mkazo kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize, kwa sababu kwa kweli maneno ni mengi kweli kweli, na ukikaa ukiyasikiliza ya watu hakika yako hayatoenda. Kwa hiyo this time Kajala amedhamiria kabisa, yani yeye ni kufa na kuzikana na Harmonize wake, kwa sababu mara ya kwanza waliweza kuachana kutokana na figisu figisu tu, pengine ni kutengenezewa story ambazo ziliweza kumuondoa kwenye reli, ziliweza kumuondoa kwa Harmonize, lakini sasa hivi wameweza kurudi wote, na unaona kabisa namna ambavyo hata wale ambao walikuwa wakiwachukia wamekuwa wakiwapenda sasa hivi, licha ya kwamba bado vita ipo. Unakumbuka kuna siku Kajala aliweza kushare ujumbe konki kabisa kwenda kwa Harmonize wake, akasema kwamba anampenda Harmonize kwa sababu dunia nzima iko kinyume na wao. Yani alisema nakupenda kwa sababu dunia nzima iko kinyume na sisi. Ni ujumbe wa Kajala kwenda kwa Harmonize. Watu wengi sana walisema da, kweli Kajala ni mtu ambaye amedhamiria, yes, yani ni mtu ambaye amependa kweli kweli. Na hapa hata twende kwa mganga gani tumroge Kajala hatorogeka, kwa sababu mganga wake nahisi huyo mganga wa Harmonize ama mganga wa Kajala ni ndiye wa kimataifa. Yani mtu ambaye ameweza kumsaidia ama kurudisha ile penzi, basi amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wanapendana mno, ni watu ambao kuna vitu vingi sana vya kujifunza katika mahusiano yao. Na sasa hivi kama unavyomuona Kajala ndiye manager wake Harmonize, kila sehemu wanakuwa wanaenda wote. Ni sawa, ni kazi, lakini kubibishana kama kawaida, na kwenye kazi ni kazi, lakini kunapofika kwenye swala la wawili tu, basi ni kweli wanakuwa wanaendeleza mapenzi yao. Sasa ni issue ambayo Kajala aliizungumza kipindi kile. This time tena kuna kitu ambacho amekizungumza kupitia wimbo ambao ameuweka, yes, kupitia kwenye Insta story yake aliweza kushare video fulani via Harmonize. Bila shaka bado hawajarudi, yes, kwa sababu ilikuwa ikitoka safari yao Dubai, tuone pengine wamerejea na tour yao ya Dubai ama event yao ya Dubai ilikuwa ifanyike tarehe ngapi? 16, na leo hii ni tarehe 18, lakini bado hatujawaona. Bila shaka hivi karibuni wanaweza wakarejea na issue nyingine kama hizo. Lakini kupitia kwenye Insta story yake yeye Kajala ameweza kushare video yake Harmonize akiwa anacheza cheza, then ameambatanisha ama background ya wimbo ni ule wimbo wa Ramadi, ule wimbo ambao una maneno konki kweli kweli humo ndani, maneno yanayoelezea mahusiano. Anakuambia mbele tunaona vita, kipenda roho yangu, nishike mkono kuyapita, kipenda roho yangu. Yani ni maneno ambayo yanapatikana kwenye huo wimbo, tulishinde lengo lao. Kwa maana kwamba hata kama sasa hivi sisi tunaona asilimia kubwa ya watu wako upande wao, lakini Kajala bado anaona kuna watu wako against. Sio wote watakao kupenda, japokuwa kuna wengi sana ambao tunaona sasa hivi yani wametokea tu kuipenda. Baba Levo tuliona interview yake akizungumza kwa habari ya kuappreciate na kuomba watu waisupport hii couple, kwa sababu unaona kabisa ni watu wanapendana. Sasa wewe upige vita, yani ni Juma Lokole tu ndo amegoma kabisa kulikubali hili jambo, licha kwamba tayari pete imeshavishwa, tayari kashafanywa meneja, bado amesimamia lile lile neno lake la kwamba Harmonize yupo kwa ajili ya kumtumia Kajala. Lakini ukija kwa chawa mwingine, wewe Baba Levo alidhihirisha kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanapendana kweli. Yani mpaka sasa hivi mimi sina kitu chochote kile cha kusema kibaya juu yao, ni kuendelea tu kusapoti kapo yao, mahusiano yao na kadhalika. Sasa yeye kwa upande wake Kajala anaona kabisa kwamba vita, unajua Kajala ni mtu wa kusali sana. Yes, Kajala ni mtu ambaye anasali kweli kweli. Kwa hata alivyoweza kumkubalia Harmonize this time, sio kwamba ni akili ya kitoto ama sio kwamba amekurupuka ama sio kwamba nini, ni moyo wake ndio umemtuma kufanya hivyo. Yaani ni sauti ambayo ilikuwa inapiga kelele ndani yake ndio imemtuma kufanya hivyo, na ndio maana mpaka sasa hivi hata haya ambayo anayashare ni design fulani hivi kwamba hakuna kitu ambacho kitaweza kututenganisha ama kitu ambacho sisi tunaweza tukakifanya kuwatenganisha wawili hao, labda ni kifo tu. Kwa hiyo kwenye huu ujumbe ni wimbo ambao aliumbaga Ramadi kipindi cha nyuma huko, unaelezea namna ambavyo wawili walivyopitia kwenye changamoto. Sasa yule mwanamume anamwambia binti yule, yes, kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo utakutana navyo, kuna mengi sana ambayo yapo, lakini hebu tuunganishe nguvu pamoja tuweze kuvuka. Yani ndo kitu ambacho anakimaanisha hapa kwamba vita bado ipo, wapo watu ambao wanawachukia bado, kuna watu wengine bado wanaendelea kuwapiga vita, lakini yeye ni kama tayari ameshaziba njia, ni kama tayari ameshafunika masikio, ni kwamba hata mbele kuna vita, lakini Harmonize wake amshike mkono wapite salama. Anakwambia mbele tunaona vita, kipenda roho yangu nishike mkono kuyapita, kipenda roho yangu tulishinde lengo lao. Kwa ni kitu ambacho amekiposti ama amekishare kupitia Insta story, akionyesha namna gani ambavyo anampenda Harmonize na kuwa naye mara zote. Na unafahamu sasa hivi jina lake yeye ni Punda Milia. Jamani, mastaa siku hizi yani kila mmoja anajipa tu jina la mnyama. Tumemwona Wema Sepetu yeye ni Twiga, maana jina la nyumbu alilikataa akatuambia anaitwa Twiga. Tumeona kwa upande mwingine Rayvanny ni chui. Tumeona kwa upande mwingine kule kuna Samba Diamond Platnumz ni Simba. Tukaona huyu huku Harmonize amejipa jina la Tembo. Sasa Kajala aliweza tena kushare picha ya wawili hawa akiwa yeye na mpenzi wake Harmonize, akaweka emoji ya tembo na punda milia, kwamba yani yeye na Harmonize ni muunganiko wa tembo pamoja na punda milia. Kwa ndo kitu ambacho kinaendelea, wengi sana wamekuwa wakiendelea kuisifia hii kapo, na hiki kitu ambacho amekishare Kajala ni namna gani, ama akiweka msisitizo kwamba hakuna kitu ambacho kitawayumbisha tena. Yeye anaona vita, lakini anamsihi bebe wake waweze kuvuka pamoja. Harmonize, kitu ambacho nimekishangaa mpaka sasa hivi, unajua ukitaka kujua kwamba Harmonize yuko na userious kwenye mahusiano yake, angalia lifestyle yake ya sasa hivi. Yaani mtu ambaye amefocus zaidi kwenye kazi na mahusiano. Mambo mengine mengine haya hayupo kabisa. Kwa mfano kipindi kile alikuwa karibu na Paula, yani popote pale alikuwa anapenda waende na Paula, lakini sasa hivi yani ni dhahiri kabisa, bora hata tumwache Paula, sisi tuende wenyewe, ili mradi nisiweze kukukosea mpenzi wangu. Yani hataki kabisa kurudia makosa. Na ndio maana hata kwenye posti zote za Kajala kumuishi mtoto wake hajaweka like wala hajaweka comment, kwa sababu ange comment na kulike ingekuwa ni story nyingine tena hiyo, lakini hajaweza kufanya kitu chochote. Ila kwenye posti ambazo zimeendelea, Kajala anapozungumzia mambo yao ya mziki ama anapozungumzia mahusiano yao ama anapoposti picha nyingine tofauti na Paula, Harmonize anakuwa wa kwanza kucomment pale. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye ameweka adabu fulani hivi kwa Kajala wake, na pengine ndio mipaka waliowekeana kwamba ili stories zisiwe nyingi ama ili mambo yasiwe mengi, embo katika mambo yetu tuyafanye bila Paula, na wewe nisikuone unaweka neno lolote, fanya kile ambacho hakionekani, lakini kwa kuonekana hivi, yani fanya nijue mimi umefanya pamoja na Paula, lakini sio kudhihirisha kwamba nimemfanyia Paula kitu hiki. Na ndio maana hata kule kwenye lile duka, yes, yani kwenye lile duka tulipata tu taarifa kwa chini chini kwamba bana sponsor wa Kajala ndiye aliyemfungulia duka lile Paula, lakini baada ya yule sponsor kuona kwamba Kajala kambadilikia karudi kwa ex wake, akakacha kabisa, yani akaona kabisa asitishe huduma. Duka ndo lilikuwa limefunguliwa limeshasajiliwa, ila mule ndani product hazipo, yani nguo hakuna, mzigo hakuna, yani mtaji hakumwachia Paula. Kwa wafanye nini? Paula ikabidi aongee na Harmonize wake waweze kumpatia mtaji binti Paula, wakaenda Dubai kufungasha kule manguo kwa ajili ya dukani. Lakini ingekuwa zamani Harmonize angeshasema kwamba mimi nimefanya hiki kitu kwa Paula ama mimi ni nini, lakini amenyamaza kimya, na hata Paula amenyamaza kimya. Na sasa hivi tumeona ingekuwa kipindi kile basi wangeweza kusafiri na Kajala, yaani wangeweza kusafiri na Paula, kwa sababu Paula ni mtoto wa mama sana. Wengi sana tulikuwa tunafikiria kwamba sasa imekuwaje Kajala amesafiri kipindi hiki cha birthday ya mtoto wake, lakini tumeona namna ambavyo yeye na Harmonize walitengeneza mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya Paula kufurahi, kwamba hata kama wao hawapo mtoto asijisikie vibaya, wakamwacha na Lamata na marafiki zake aweze kufurahi nao, lakini sio kwamba huko walipo hawamkumbuki ama nini. Nasubiri tu aweze kurudi, pengine Paula anaweza akapewa gari na yeye zawadi ya gari, kwa sababu zawadi kutoka kwa mama na baba wale bado hatujaziona. Wakirudi huko ndo atarudi na manono kweli kweli. Lakini ndo hivyo, ni watu ambao wamedhamiria kweli kuanza upya na kuziba masikio kutokusikia maneno ya watu. Na ndio maana hapa Kajala anakuambia mbele tunaona vita, kipenda roho yangu nishike mkono tutapita. Kwa wamekuwa ni watu ambao wanatiana moyo, na ni kweli vita ipo, vita ipo tena ni murwa kabisa. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.